Kuna nini Betlehemu usiku wa leo? Wachungaji tumeshikwa na mshangao mkubwa sana. Msiogope enyi wachungaji, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kwa watu wote. Wachungaji basi twende hima tufike huko aliko, tukamuone mtoto Yesu aliyelazwa horini, tukamuabudu na kumsujudu mkombozi Masia aliyekuja kwa ajili yetu kutuondoa gizani. Na sisi tulio wa mataifa mbalimbali, twende Betlehemu tukamwabudu na kumtukuza mtoto Yesu mwana wa Mungu. Leo nuru njema imeangaza.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2019, Jumatatu ya juma la kwanza la mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza litatoka waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 6, na injili inatoka kwa mwinjili Marko sura ya kwanza aya ya 14 hadi ya 20. Karibuni tusikilize injili. Baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu alienda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika somo letu la Injili tulilolisikia, tunapata jumbe kuu mbili fungamani. Kwanza, mwaliko wa Yesu kwetu wa kujipatanisha na Mungu kwa sakramenti ya kitubio na kuiamini Injili kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwani umekaribia. Pili ni juu ya upendo wa Kristo katika mwito wake wa kutushirikisha katika safari ya ukombozi kwa wenzetu pale anapotufanya mitume wake. Yesu anaihubiri Injili katika Galilaya, na ni wakati ambapo Yohane Mbatizaji ametiwa gerezani. Yesu anawaambia Wagalilaya kuwa watubu na kuiamini Injili, Kwani wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Wapendwa taifa la Mungu, maneno anayoyatumia Kristo Yesu leo ni maneno yaliyotumiwa na mtangulizi wake Yohane Mbatizaji. Rejea Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 4 hadi ya 6. Waliyoyasikia kwa Yohane Mbatizaji leo wanayasikia katika ukamilifu toka kwa Kristo mwenyewe. Ndugu zangu wapendwa, Wagalilaya wa leo ni sisi. Hivyo hatuna budi kutubu makosa yetu yote na kuiamini Injili, kwani wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Usisubiri kesho, ila ni leo tu yatosha kwa ukombozi. Yesu akiwa bado Galilaya, kama alivyotambulika kuwa ni mchungaji mwema, awajuaye kondoo wake nao wamjua, nao humfuata. Anawaita Simoni na Andrea nduguye, ambao walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, "Njoni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu." Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, nao pia walikuwa wavuvi. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Wapendwa taifa la Mungu, tunaona namna ya mwito wa Kristo ulivyo. Anawaita mitume wake wanne wa kwanza kama tulivyosikia. Mwito wa Kristo hauna mipaka wala upendeleo wala mawaa. Mungu kweli anatufahamu sote na anamwita kila huyu kwa namna yake na kwa jina lake. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya 18 hadi ya 22. Kama tunavyofahamu fika kazi ya uvuvi na thamani wapewayo wavuvi katika jamii zetu za Kiafrika. Kwanza ni kazi ambayo inahitaji sadaka na umakini wa hali ya juu kwa sababu ya mazingira inapofanyikia, yaani majini. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya 23 hadi 25. Ni kazi inayofanywa zaidi nyakati za usiku na huzingatia sana hali ya hewa ya siku, aidha baharini au ziwani. Lakini pia wavuvi ni kati ya watu wanaosemekana kuamini sana nguvu za kishirikina na kuonekana ni duni katika jamii au walalahoi na wakati mwingine wapagani. Tujiulize ni kwa nini Yesu anachagua mitume wake wa kwanza kabisa katika kundi linaloonekana dhaifu na duni machoni pa jamii. Rejea Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 5 aya ya 4 hadi ya 8 na sura ya 5 aya ya 27 hadi 32 na Luka sura ya 5 aya ya 8, ambapo tunamwona Petro baada ya kuona muujiza aliofanya Yesu wa kuvua samaki muda usiokuwa wenyewe, anamwambia Yesu, "Toka kwangu maana mimi ni mdhambi." Ila Yesu anamfanya kuwa mtume wake. Wapendwa taifa la Mungu, Kristo Bwana wetu alikuja kwa ajili ya wadhambi wapate kukombolewa. Pia wavuvi ni watu ambao wanajitolea kwa kazi inayohitaji kujisadaka na dhoruba zaidi. Hivyo wanaweza kuhimili kuwa wavuvi wa watu na sio samaki tena. Lisilowezekana machoni pa binadamu lawezekana kwa Mungu. Kristo anawaita nao wanaacha yote na kumfuata pasi kutazamia manufaa wala kugeuka geuka nyuma, kuwa wavuvi wa watu na sio samaki tena. Hivyo ndugu zangu, taifa la Mungu, Kila mmoja anaitwa na Yesu kwa namna yake. Tujiulize ni kwa namna gani tumewasaidia wenzetu katika jamii inayotuzunguka kuwapeleka wenzetu kwa Kristo tukiwa mitume wa Kristo. Tunapoitikia wito wa namna yoyote ile, basi hatupaswi kugeuka geuka wala kutazamia manufaa tutakayoyapata, bali kujitoa na kumwamini Kristo aliye nguvu na aliyetuita kuwa mitume wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frate Bernard Vyokuta wa Jimbo Katoliki la Kigoma, mwanafunzi wa mwaka wa pili wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.
Hivi leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi wenu, ndiye Kristo Bwana.